Sema amina.
Amina.
Sema msaliti au Yuda.
Msaliti Au Yuda.
Piga na makofi mengi kabisa. Nasikiliza.
Amina.
Hakuna shida ya mtu inayompata bila kuwepo na msaliti nyuma yake.
Amina.
Hakuna tatizo la mtu linaloingia bila adui kuipitisha mkono wake pale.
Amina.
Kuna mtu ananielewa, anaweza akasema amina kubwa.
Amina, amina, amina.
Hakuna ugonjwa unaokupata wewe bila kuwepo Yuda nyuma yake kukusaliti.
Amina.
Hakuna jaribu linaloingia kwa mtu bila kuwepo na msaliti.
Amina.
Leo namtafuta yule msaliti aliyekusaliti, akaondoka na baraka zako, apigike hapa kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Akamatwe afe,
Kamate Baba.
Akamatwe afe.
Kamate Baba.
Hata Yesu akusulubiwa ni mpaka aliposalitiwa.
Amina.
Alipo nini?
Salitiwa.
Mwangalie jirani yako, mwambie umesalitiwa mara ngapi?
Umesalitiwa mara ngapi?
Mwambie umesalitiwa mara ngapi? Adui wa mtu ni mtu wa karibu yake.
Amina.
Adui wa mtu ni mtu wa jirani yake.
Amina.
Yule ambaye anampa siri zake shosti.
Ndio.
Moja, mbili, tatu.
Ndio.
Mwenzako anakaribia kutoboa. Unaposema anakaribia kutoboa, yeye anaenda kuziba usitoboe.
Amina.
Kinachoponza watu wengi ni midomo yao kuwa mepesi kutamka tamka.
Amina, amina, amina.
Kinachosumbua wengi ni mdomo wao hauna breki.
Yes.
Kila jambo anatamani kumwambia rafiki yake.
Ndio.
Akiletewa gauni jipya anaenda kutangaza mtaa wa saba.
Amina.
Akipewa 10,000 na mume anaenda kutangaza mpaka nyumba ya jirani.
Amina.
Yanahusu nini?
Amina.
Unajua maana ya ule msemo kwamba chumba chumbani, manake yale ya chumbani yaishie kule kule.
Amina.
Mdomo wako usipokuwa na busara ya kukinga yale mambo yasitoke nje, una hatari ya kufeli kuliko siku zako.
Amina.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Paza sauti, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Yule adui aliyesaliti maisha yangu, yule mtesi aliyenisaliti ili nipitie shida, sema leo leo anawaka moto kwa damu ya Yesu.
Yule adui aliyesaliti maisha yangu, yule mtesi aliyenisaliti ili nipitie shida, leo leo Kwa damu ya Yesu.
Piga makofi mengi kabisa.
Amina, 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 amina.
Kuna roho chafu ulimwengu wa roho inaitwa ndomila kuwili.
Amina.
Kuna roho ya uuaji inaitwa ndomila kuwili. Kuna roho ya maafa inaitwa ndomila kuwili.
Amina.
Kuna roho ya maangamizi na kutawanya maisha ya watu inaitwa ndomila kuwili.
Amina.
Yaani anang'ata na kupuliza. Hii ni roho ya uchawi ambayo nyuma yake ina uasi.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kila mtu anapoanza kujitafuta kwenye mafanikio, kuna watu wanaibuka kumtia moyo.
Amina.
Endelea bwana, songa mbele, maisha ndivyo yalivyo, pambana, never give up.
Amina.
Na wewe unasema marafiki si ndo hawa walionishawishi nipambane, never give up.
Amina.
Lakini ukishaanza kuonyesha matokeo, wakishangaa leo mbona umeanza kufanikiwa, wanaanza kuinua roho za usaliti nyuma yake.
Amina.
Ukitembea wanasema unaona, anajifanya yeye ndo anazo, kisa kabiashara kake kametoboa. Wamesahau wakati unawaomba ushauri walikwambia never give up.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Wale wale wanaokusema leo vibaya, wakati unaenda kwa mganga wa kienyeji, wengine walikusapoti mpaka nauli.
Amina.
Wengine walikupa mpaka hela kwenda kwa mganga.
Amina.
Lakini leo umeingia kanisani ndio mambo yao yameanza kuharibika, wanakwambia hapo umepotea.
Amina.
Na Mungu akapotea wao kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina. Wapotee.
Na Mungu apotee wao kwa jina la Yesu. Amina. Kuna mtu ambaye amekamata maisha ya rafiki yake, amempandia magonjwa. Sema amina.
Amina.
Wakati yeye anateseka na magonjwa, yeye mwenzako amepiga nne. Leo yale magonjwa kampate kwa jina la Yesu.
Yampate.
Ni leo leo nafanya mabadilishano hapa. Sema amina. Nafanya nini? Mabadilishano. Adui yako akateseke, wewe ucheke kwa jina la Yesu. Piga na makofi mengi kabisa.
Amina, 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 amina.
Watu wengi shida zao zimeanzia ndani ya familia.
Amina.
Usitafute mchawi nje, mchawi ni mtu wa karibu yako.
Amina.
Usitafute mchawi nje, mchawi yuko ndani ya familia yako.
Amina, amina.
Usitafute mchawi nje, mwingine mchawi ni yule mume ambaye analala kifuani kwako, wewe ndo mchawi wako.
Amina, amina, amina.
Sema amina.
Amina.
Hivi simba akiwa porini anaweza kanarua mimi hapa?
Hapana.
Lazima nisogelee, si ndio?
Amina.
Nyoka akiwa mbali anaweza kaning'ata, lazima nisogelee.
Hapana. Amina.
Kabla ya kwanza kumnyoshea jirani kidole, angalia wale wa karibu yako.
Amina, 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 amina.
Nataka niongee maneno ya hekima dakika chache.
Amina.
Wale watu wa karibu yako, wale watu wa karibu yako, marafiki, wana mchango mkubwa katika kufanikiwa kwako au kufeli kwako.
Amina.
Wale marafiki unaoambatana nao wanaweza wakawa ndio chanzo cha wewe kufanikiwa au wanaweza wakawa ndio chanzo cha wewe kufeli.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Ndoa nyingi zinawashinda mabinti ni wale mashosti ambao wako nyuma yao.
Amina.
Wewe umeolewa, una mume, unaunga urafiki na shosti ambaye ameachika mara tatu, mara nne, mara tano, atakushauri nini?
Amina.
Atakushauri nini? Mashosti oye! Mpo mwache kuharibu ndoa za wenzenu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina, amina.
Wewe umeolewa, mama umeolewa, una ndoa, unaunga urafiki na binti ambaye hana ndoa, atakushauri nini?
Amina.
We, yani mimi nimpelekee mume maji, ye hana mikono, nibebe ndogo kutoka titi mpaka kule, nimwambie karibu mume wangu maji.
Amina.
We, nimelogwa mimi. Na wewe unachukua ile ushauri, akifika naomba maji ya kuoga, wewe una mikono, ulioni bomba au jaba hujaliona, kachukua kwenye jaba, ondoka.
Amina. Amina.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa ya kwanza nataka nikupe leo. Shida sio yale maneno mabaya ambayo mtu anakuletea kwamba tumesikia unasemwa 1 2 3.
Amina.
Shida sio yale maneno mabaya ambayo unasemwa mtaani. Shida ni wewe muda unaowapa na sikio kuwasikiliza.
Amina.
Kumbuka kila neno unaloletewa linakuja kwa lengo la kuvuruga imani yako.
Amina.
Imani ikishaharibika, maisha yako yameharibika pale pale.
Amina.
Jifunze kuto kupokea maneno ovyo. Sema amina.
Amina.
Anapokuambia nimesikia wanakusema, muulize wakati huo ulikuwa wapi? Ulikuwa juu ya mti?
Amina.
Nilikuwa nawasikiliza tu. Na wewe ulichangia nini? Sema tena amina.
Amina, amina.
Unataka kuniambia alinyamaza kimya? Na yeye akusema una kichogo kama papai.
Alichangia huyo mama.
Alichangia eh. Kumbe na yeye ni adui.
Amina.
Nisikilizeni wa Tanzania, muda mwingine Mungu huwa anamtumia adui yule yule adui yako akuletea habari za wanawaza nini kule kwenye chama chao.
Amina.
Muda mwingine, narudia hii point umoja wetu nisikiliza.
Amina.
Muda mwingine Mungu huwa anambana mchawi, wamekaa kwenye kikao siku wanakujadili, Mungu anambana mmoja anakuja kukwambia hey, hilo usimtaje mwenzako, wamekusema 1 2 3, tulikuwa na fulani na fulani na fulani, afu anaondoka
Amina. Amina.
pale. Wao siinue vita kwamba ehe wananisema, hapana. Tambua kuna vita ya ulimwengu wa roho, usigeuze kupigana kimwili.
Amina. Amina.
Wewe ingia muulize Mungu hii vita ikoje? Nani msaliti wangu hapa? Msaliti wangu ni mtu fulani, naenda kumtandika kwenye maombi kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Leo nimekuja nimtafute mchawi aliyekusaliti.
Amina.
Nimekuja nimtafute yule mganga aliyeshona mailizi ya kukuharibu wewe.
Amina.
Nimekuja nimtafute yule babu aliyekuloga wewe. Nimekuja nimtafute yule bibi aliyekugandamiza. Leo aende wake moto kwa jina la Yesu.
Enda wake moto.
Hebu inuka juu, sema piga kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Alafu kaa mahali ulipo.
Amina, amina.
Sema tena amina.
Amina.
Leo nawaachia malaika wa moto hapa, waende kwenye kambi za maadui wakafyeke mmoja baada ya mwingine.
Amina, amina. Amina. Amina.
Yeyote aliyekutupia ubaya mmoja akapanya kampate saba kwa jina la Yesu.
Amina, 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 akampate.
Kuna mtu anahangaika na magonjwa, kumbe ni bibi mmoja amekaa msituni amemshonea magonjwa.
Ndio. Amina.
Leo aende apasuke kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna mtu ndoa imeharibika, lakini kumbe alifungwa kwamba binti huyu hatadumu kwenye ndoa. Leo nafuta kile kifungo, ila kadumu kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kwa haraka bila kupoteza muda, kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 3. Mathayo 27 mstari wa 3 inasema namna hii: kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta.
Amina.
Ili andiko tamu sana, piga makofi mengi kabisa.
Amina.
Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia Wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalifanya kosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia.
Amina.
Huyu ni Yuda anaongea, nilifanya kosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Yuda alianza kujuta, na mimi nataka adui ya mtu mmoja aende ajute hapa kwa jina la Yesu. Hata kama ni mama mzazi ajute kwa jina la Yesu. Kuna urafiki majirani unaenda kuisha leo kwa jina la Yesu. Ukishangaa jirani akusalimii, ukiona jirani akusalimii, wewe sema potelea mbali kwa jina la Yesu. Sema tena amina. Ukiona jirani unamwambia jirani za saizi, anaangalia pembeni, wewe kanyaga, mwambie na kukanyaga hapa hapa kwa jina la Yesu. Sema tena amina. Nataka niashirie makombora hapa, nataka niashirie moto hapa. Kama jirani yako ni mchawi anakuvurugia ndoa yako, yule jirani aende anguke kwa jina la Yesu. Saa imefika, sema amina. Saa imefika, Mungu aende aonyeshe nguvu zake. Saa imefika, maadui waende wakae chini ya miguu yetu. Saa imefika, mtaa hadi mtaa waende wajute kwa jina la Yesu. Hebu inua mikono yako, sema Bwana Yesu, adui yangu ateketee. Alafu ruka juu, sema kwisha kwa jina la Yesu. Nakukaribisha ukae dakika chache. Sema tena amina. Ulimwengu wa roho kuna kaburi inaitwa kaburi la sahau.
Amina.
Kaburi la sahau.
Amina.
Adui akizikwa pale hatakumbukwa tena maisha yake yote.
Amina.
Nisikilize, hata kama ni mume wako amekutesa, na yeye aende ateseke kwa jina la Yesu. Hata kama ni dada amekutesa, yule dada aende aumbuke kwa jina la Yesu. Hata kama ni mjomba amekufunga, yule mjomba aende apasuke kichwa kwa jina la Yesu. Kuna watu wamezikwa makaburini, kila akilala anajiota makaburini anatembea, kumbe amesalitiwa, amewekwa makaburini. Leo aliyekuweka makaburini akazikwe yeye kwa jina la Yesu. Nisikilize kwa makini. Kuna watu kila wakilala anaota yuko shuleni, ndo ana nguo za shule, amevaa kasketi ama kakaptula kafupi na ana viatu vyake vichafu na kimfagio na kidumu, anaenda shule kama amerogwa vile.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kumbe ulimwengu wa roho anakurudisha nyuma kimafanikio. Leo ninaamuru aliyekurudisha nyuma akarudi mwenyewe kwa jina la Yesu. Sema tena amina.
Amina.
Yuda alijuta. Kuna adui ya mtu ikia akajuta kwa jina la Yesu. Kuna mchawi wa mtu akajuta kwa jina la Yesu. Pale walipokutengenezea ubaya, ule ubaya ukawapata wenyewe kwa jina la Yesu. Ninaamuru sasa hivi aliyekurushia ugonjwa, kabla ule ugonjwa hujaota kwako, uanze kumpata yeye kwa jina la Yesu. Kabla ndoa yako haijapukutika, ikapukutika ya kwake kwa jina la Yesu. Nisikilize maneno ya hekima. Mungu hawezi acha adui akumalize.
Amina.
Anasema kwa ajili ya Yerusalemu sitanyamaza, sitatulia hata haki yake itakapopatikana.
Amina. Amina. Amina.
Kwa nini amesema sitanyamaza? Ina maana kuna muda adui anatamba kwamba amekumaliza.
Ndio.
Nisikilize, kuna mtu yuko hapa ananiangalia, maadui zake wamesema he, akiolewa labda mimi nife, haki ya Mungu. Hata kama ni shangazi amekulea, anasema kuliko uolewe bora yeye afe, kama alivyofanya haki ya Mungu, shingo yake ikatike kwa jina la Yesu.
Ikatike.
Kuna watu wamepanga viapo, kuna watu wamekula viapo, huyu dada ataolewa ataachika tu, huyu dada atajenga.
Ndio. Amina.
Kuna watu wametengeneza viapo ya kwamba wewe ni halali yao.
Amina.
Nisikilize, kila binadamu ni wa Mungu kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Aliyekushikilia aende apigike kwa jina la Yesu. Nataka nitangaze neno la hekima. Mungu hataacha mchawi wako akumalize, ataanza kufa yeye kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu hataacha mchawi wako abomoe ndoa yako, itabomoka ya kwake kwanza kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Mungu hataacha magonjwa akumalize, kabla yale magonjwa hajakumaliza yakawamaliza walioyaleta kwa jina la Yesu. Mungu hataacha.
Biashara yako ipukutike kabla haijapukutika ya kwako, za kwao zikapukutike kwa jina la Yesu.
Amina.
Hebu sema amina kubwa.
Amina, amina, amina.
Sema amina kubwa.
Amina.
Ninapata nguvu kwa sababu kuna mtu anaenda kupigwa kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Yesu kubariki mtumishi wangu.
Amina, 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 amina.
Mara ya kwanza ulifeli, ulikuwa hauna nguvu za Roho Mtakatifu.
Amina.
Mara ya kwanza ulikwama, ulikuwa hauna Mungu.
Amina.
Mara ya kwanza ulikwama, ulikuwa hauna baraka za Mungu.
Amina.
Maandiko yanasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Nguvu. Leo nakugawia nguvu, nenda kafanikiwe kwa jina la Yesu. Ninakupa nguvu, nenda kapate kazi kwa jina la Yesu. Ninakutamkia, pokea nguvu ya kumiliki ndoa. Kuna mabinti wamenyang'anywa nguvu ya kumiliki ndoa.
Amina.
Akishika mwanaume huyu anamponyoka.
Amina.
Akishika biashara inamponyoka.
Amina.
Pokea nguvu ya kumiliki kwa jina la Yesu.
Amina, napokea.
Na wakati unazipokea hizi nguvu, adui yako aende alegea awe chini kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Sema tena amina.
Amina.
Ili mradi umeingia hapa.
Ndio.
Ili mradi umeingia hapa.
Ndio.
Hautabaki chini kwa jina la Yesu.
Amina.
Ili mradi umeingia hapa, hautakuwa chini kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Maandiko yanasema Bwana huwainua wanyonge, anawatoa mavumbini, anawaketisha juu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Zinavua kwa damu ya Yesu. Zinavua kwa damu ya Yesu. Zinavua kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Zinavuliwa. Zinavuka sasa. Zinavuka sasa. Zinavuka sasa. Kwa damu ya Yesu. Zinavuliwa sasa. Zinavuliwa sasa. Kwa jina la Yesu. Leo zinavuka. Leo zinavuka. Leo zinavuka. Leo zinavuka. Kwa jina la Yesu. Zinavuliwa. Leo zinavuliwa.
Zinavuliwa.
Kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu hadi kule nyuma. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako, inua mikono yako juu. Funga macho yako. Sijui kuna nini ambacho kinaendelea hapo kwenye maisha yako. Mimi sijui. Ninachojua Mungu anakusaidia. Nimejaribu bila ya Yesu, sijawahi weza Bwana. Nimejaribu bila ya Yesu, sijawahi weza. Sema niguse, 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 Funga maisha ya kijana huyu.
Sasa hivi.
Ninapoongea kuna mlipuko unatokea hapa. Sijui nani aliyefunga maisha yako, inua mikono yako juu. Sijui nani, msaidie leo na mtoto, msaidie na mtoto. Huyu hapa na mtoto. Sijui nani aliyekamata maisha yako. Ninapoongea kuna moto unalipuka hapa, inua mikono yako juu. Yes. Maelfu ya watu waliingia hapa. Maelfu ya watu waliingia mahali hapa. Kuna moto unatembea. Watumishi kwa macho kwa nyuma. Inua mikono yako kwa nyuma. Kuna moto unatembea. Kuna mlipuko unalipuka. Yeyote aliyekufunga analipuka moto kwa jina la Yesu. Sasa hivi mwachie. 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 Wewe pepo mchafu. Kutoka upande wa mama. Upande wa baba. Waka moto, waka moto, waka moto. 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 Kule nyuma, Roho Mtakatifu nikamatie. Yes. Roho Mtakatifu nikamatie. Leta huku mbele. Leta huku mbele. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu nikamatie. Leta huku mbele. Roho Mtakatifu nikamatie. Kimbunga anatembea. Kimbunga anatembea. Kimbunga anatembea. Madhabahu za kichawi. Madhabahu za kichawi. Madhabahu za kichawi zinapasuka pasuka. Wewe madhabahu, pasuka ndani yake kwa jina la Yesu. Wewe madhabahu, pasuka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zinaachia. Nguvu za giza zinaachia. Utawala nguvu za giza. Utawala nguvu za giza. Utawala nguvu za giza. Utawala nguvu za giza. Sasa hivi naachilia moto. Pale nyuma moto unawaka. Majoka yaliyokamata maisha ya watu. Majoka yaliyokamata maisha ya watu. Majoka yaliyofunga mama. Majoka yaliyofunga mabinti. Huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo. Amekamatwa, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo. Majoka anakamatwa. Majoka anakamatwa, yes. Majoka analipuka. Moto analipuka. Moto analipuka, yes. Sasa hivi kamata, kamata vizuri. Leta huku mbele. Wewe mchawi wake. Bisha leo. Sasa hivi mwache afanikiwe. Roho Mtakatifu anatembea. Roho Mtakatifu anatembea. Weka mikono yako juu. Inaachilia upanga mkali. Inaachilia upanga mkali. Inaachilia upanga mkali. Inaachilia upanga mkali. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Fyeka maadui za watu. Fyeka maadui za watu. Yeyote aliyekamata maisha ya dada huyo. Weka moto, weka moto. Mwachie. Awe huru. Awe huru. Awe huru. Awe huru. Umemfunga muda mrefu. Waka moto. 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 Sasa hivi pokea moto. Sasa hivi pokea moto. Pokea moto. Nyie viumbe na nguvu za giza.
Tuko